Mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS. Katika kipindi chetu cha leo ninakuletea story ambayo nimeipata hapa kuhusiana na pambano ambalo litakaloenda kuchezwa kule Mtwara kati ya bondia wetu hapa TWAHA Kiduku kutoka Morogoro atakayeenda kucheza na bondia kutoka nchini Misri. Pambano hilo litakalofanyika kule mkoani Mtwara tarehe 24 mwezi huu wa 9. Naona ni pambano kali sana ambalo litakalokuwa live kupitia Azam TV. Kutakuwa vile vile kuna mapambano mengine makali sana. Karim Mandonga naye atakuwepo kule akichuana vikali na mpinzani wake atakayecheza naye huko huko mkoani Mtwara. Vile vile kutakuwa na pambano lingine kali sana kati ya Felix Miyeyusho Chichi Mawe kutoka Kinondoni jijini Dar es Salaam na bondia mwingine mkali sana kutoka kule mkoani Tanga wanamuita Adam Lazaro. Bondia ambaye ni mkali sana, anaichipukia, anakuja kwa kasi sana, bondia ambaye ana nguvu, bondia ambaye ana discipline nzuri, bondia ambaye yani kusema kweli tunasema kwamba anajua nini anachokifanya, bondia ambaye yani anawajibika katika kujituma kufanya kitu ambacho kusema kweli ni sahihi kabisa. Kusema kweli yani zitapigwa miongoni mwa mechi kali sana itakayochezwa siku hiyo. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, na vile vile nimepata story nyingine hapa ambayo tumeambiwa kwamba kutakuwa na pambano ambalo litakalochezwa kabla ya kuisha mwaka huu. IDDI PIALARI na bondia Mfaume Mfaume kutoka kule Nakos. Mfaume Mfaume mapafu ya mbwa kama unavyomsikia au kama unavyomjua Mfaume Mfaume, mfalme kutoka Nakos. Yani tuseme hilo pambano litakalo namna na jinsi litakavyokuja kuchezwa, sijajua litachezwa ukumbi gani na sijajua litachezwa wapi. Yani tunaweza tukasema kwamba pambano hilo itabidi jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ wajipange kabisa katika kuhakikisha pambano linachezwa kwa amani na utulivu, na matokeo yanatolewa salama salmini kabisa, ili kuepusha mambo mengine yasiyokuwa. Lakini kinyume na hivi hivi itakavyochezwa ile pambano, mambo yakaja yakaenda kuwa tofauti kabisa na kinyume na wazee yani watakavyokuja pale. Kwa sababu gani? Labda tunaweza kusema wadau na mashabiki wa Mfaume watakavyokuja, namna na jinsi walivyoamini kwa bondia wao Mfaume, mfalme wao Mfaume Mfaume, mapafu ya mbwa.
Mapafu ya mbwa.
Eh bwana Simba wewe mwambie kitu.
Bwana, tukutane Desemba. Nimesaini na Mtanzania mwenzangu. Sasa basi natoa onyo kwa wale mashabiki timu pinzani. Najua hata timu za mpira hazikosagi timu pinzani, hata ufanyeje hawakubali. Sasa basi hawachelewe kusema oh Mfaume kapewa ndizi. Baada ya pambano nikisikia shabiki yote timu pinzani anazungumza kauli hizo, Team Knuckles ina viongozi, ina watu wa aina mbalimbali, utaenda jela bure na utalipa faini bilioni 2 au bilioni 3. Ukisikika unasema nimepewa ndizi. Tukutane Desemba. Jabu inauma?
Right inatoda.
Na IDDI PIALARI atakavyokuja vile vile na mashabiki wake wanavyoamini kwa bondia wao IDDI PIALARI, alafu ikaenda tofauti.
Bondia yoyote anajua ana uwezo kwa Pialali. Mimi nipo tayari. Bondia yoyote yule. Sio Habibu yoyote yule. Ila alete promoter yao mezani tuweze kupiga. Usiongee nje ya mashabiki. Mimi namtaka Pialali, mtafute promoter, njoo shike maiki uongee na mtaka bondia. Mimi siwezi kuambia namtaka bondia yoyote. Nashukuru sana Watanzania.
Asante sana. Pamoja na kusikia kwa maelezo ya Pialali, nimenong'onezwa na Mfaume anasema naitaka game leo kesho. Leo kesho. Kwa hiyo Pialali akiwa tayari, mzigo mezani.
Tunaweza tukasema ni vita kati ya Uganda na Tanzania enzi zile za Idi Amin. Manake hao wengine hao wote hao wengine viongozi wengine wanaochezesha chezesha, sema wakina Pembe Ndava kaka zangu wale wakina nani, tunaweza tukawakuta mochwari tusipozingatia na tukaangalia, kwa Sababu gani? Yani mechi kali ambayo kusema kweli ili iweze kuchezwa yani zinapigwa kwa sababu gani? Hawa ni mabondia ambao wana ushindani, wana mvutano wa muda mrefu. Umeona maana wana mvutano wa hapa na pale muda mrefu, yani Mabibo na Manzese. Kusema kweli yani acha kabisa. Ni picha jinsi ninavyoiona namna na jinsi kusema kweli jinsi itakavyokuwa. Kwa sababu gani? Ni mechi ambayo kusema kweli kila mtu anatamani awepo, kila mtu anatamani aione, kila mtu anatamani ajue kitakachotokea kati ya Iddi Pialali na Mfaume Mfaume. Yani naweza sisi tunasema zitapigwa. Na tunapongeza namna jitihada za mapromota na wadau wanavyosapoti mchezo wa ngumi kuhakikisha kabisa kwamba unazidi kunyanyuka kuwa juu na unazidi kuleta maslahi mazuri kwa mabondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania. Pia vile vile hali kadhalika kutakuwa na pambano lingine kali sana litakalochezwa kati ya bondia kutoka nchini Mexico na bondia kutoka wa hapa nyumbani Tanzania, bondia mwenye discipline, bondia mwenye nidhamu, bondia mwenye kasi, bondia mwenye spidi kutoka kwa Habibu Master Kinyogoli, si mwingine ni Ibrahim Class. Vile vile kutakuwa na mapambano mengi katika hii fight. Pambano hili kati ya Ibrahim Class na bondia kutoka Mexico, nchini Mexico, litakalochezwa kule Masaki litakuwa tarehe 30 mwezi huu. Na tunaweza kusema huu mwezi kuna buti nyingi zimepangana, buti ambazo kali sana na buti ambazo nzuri sana. Pambano hili ni pambano la kwanza kabisa ambalo linaandaliwa na kampuni ya Mo Dewji kupitia prom yake ambayo inaitwa Mo Boxing, ambaye Mo Dewji ni mdau mkubwa na mfadhili wa timu ya Simba ambaye vile vile amejiingiza katika mchezo wa ngumi za kulipwa. Safari hii inaanza kabisa na pambano la Ibrahim Class na bondia kutoka nchini Mexico, ambapo pambano hilo litakalochezwa tarehe 30 huko Masaki, hapa hapa jijini Dar es Salaam. Yani tunashukuru sana, tunapongeza sana jitihada za wadau ambao wanajitokeza katika kudhamini na kusapoti mchezo wa ngumi ili uweze kuleta maslahi mazuri kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Kwa watu ambao wanaokoa mchezo wa ngumi, wananusuru mchezo wa ngumi, wanajituma katika kuwaendeleza mabondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania. Hongera sana Mo Boxing na karibu sana katika mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa UKC TV kupitia kipindi chetu pendwa kabisa BBS Dragon Kaizen UKC TV. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.